Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia wakimbizi na uhamiaji kwa pamoja Jumatano yameelezea wasiwasi wao kuhusu mpango wa Pakistan wa kuanza mchakato mpya wa kurejesha halaiki ya wahamiaji wa Afghanistan pamoja na waomba hifadhi. Taarifa hiyo imekuja wiki moja baada ya waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif kuidhinisha mpango unaolenga karibu raia milioni 3 wa Afghanistan wanaoishi nchini Pakistan. Kundi hilo linajumuisha wakimbizi waliopo huko kihalali, wale wasio na stakabadhi pamoja na wale wanaosubiri ahadi ya kupelekwa Marekani pamoja na kwenye mataifa mengine ya Magharibi. Mpango huo ambao ulionyeshwa VOA unatoa idhini ya kuondolewa mara moja kwa raia wa Afghanistan kutoka kwenye mji mkuu wa Islamabad pamoja na mji wa karibu wa Rawalpindi hadi kwenye makambi maalum kabla ya kurejeshwa Afghanistan. Waraka huo ambao haujatoa muda wa kutekelezwa kwa zoezi hilo pia unasema kuwa hakuna tangazo la umma litakalotolewa kuhusiana na upelekaji huo. Kwenye taarifa ya pamoja ya Jumatano, UNHCR na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM walisema kuwa wanatafuta ufafanuzi kuhusu mikakati itakayotumika ukiwemo muda kwenye zoezi hilo. Na jaji wa serikali kuu ya Marekani Jumatano ametoa amri ya pili ya sitisho la muda la amri ya kiutendaji ya Rais Donald Trump ya kuondoa uraia wa watoto waliozaliwa hapa Marekani na wazazi wasio na stakabadhi. Jaji Deborah Boardman alisema kuwa hakuna mahakama yoyote nchini iliyoidhinisha tafsiri ya utawala wa Trump kuhusu marekebisho ya 14 ya katiba na kwa hivyo mahakama yake haitakuwa ya kwanza. Amri ya kwanza ya mahakama iliyotolewa katika wiki ambayo Trump aliapishwa ilikuwa tayari imesitishwa kote nchini kutokana na kesi tofauti zilizowasilishwa na majimbo manne katika mahakama ya jimbo la Washington, ambapo pia jaji alisema kuwa inaenda kinyume cha katiba. Kwa ujumla, majimbo 22 pamoja na mashirika kadhaa yamewasilisha malalamishi ya kupinga amri hiyo. Marekebisho ya katiba ya 14 yaliridhiwa baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe hapa Marekani ili kuhakikisha uraia kwa watu waliokuwa watumwa pamoja na Wamarekani weusi. Marekebisho haya yanasema kwamba mtu yeyote aliyezaliwa Marekani au kupewa uraia wa Marekani anakuwa ni raia wa Marekani na mkazi wa jimbo anakoishi. Katika wiki yake ya kwanza ofisini, Trump alitia saini amri 10 za kiutendaji kuhusu uhamiaji na kuahidi kurejesha watu waliopo nchini kinyume cha sheria pamoja na kuimarisha usalama mipakani kama alivyoahidi wakati wa kampeni zake.
Baada ya kuzifuata habari za dunia na mwenzangu Harrison Kamau, tuendelee na ripoti zaidi kutoka chumba chetu cha habari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio Jumatano alitangaza kwamba hatashiriki mkutano wa G20 utakaofanyika nchini Afrika Kusini kuanzia Februari 20 hadi Februari 21. Rubio ametoa taarifa siku chache baada ya Rais Donald Trump kutangaza kwamba Marekani imesitisha msaada wa kifedha kwa Afrika Kusini. Nimezungumza na Profesa David Monda, mchambuzi wa siasa za Marekani na Afrika, na kutaka kujua hii inaashiria nini katika uhusiano kati ya Afrika Kusini na Marekani.
Nadhani inaashiria kusambaratika kwa uhusiano kati ya Marekani na Afrika Kusini, kwa sababu ni pigo kubwa kwa Marco Rubio na serikali ya Marekani kususia mkutano mkubwa kama huu wa G20. Na pia tunajua pia Elon Musk, raia wa Afrika Kusini, yuko karibu sana na Trump na pengine huenda amechangia kwa jambo hili.
Na hali hii ya mvutano itakuwa na athari zipi kwa Afrika Kusini?
Itakuwa na athari kubwa. Tusahau ya kwamba ule makubaliano ya AGOA yako karibu kujadiliwa. Serikali ya Trump pengine huenda ikaamua kuitenga Afrika Kusini kwa makubaliano hayo, na itaumiza sana uchumi wa Afrika Kusini, kwa sababu uchumi wa Afrika Kusini inategemea sana mataifa haya ya magharibi, hususan Marekani, kwa sekta ya madini, sekta ya teknolojia na pia ile sekta ya uundwaji wa magari. Na pia jambo jingine lazima tuliangazie ni kwamba pengine serikali ya Trump haijafurahishwa kwa matamshi ya Afrika Kusini, hususan kwa suala hilo la Mashariki ya Kati. Afrika Kusini ilitaka kuishtaki Israel kwa mahakama kuu, na tunajua Israel ni mshirika mkubwa wa Marekani. Pia Afrika Kusini imeunga mkono Kwa njia fulani au haijakaa kidete na Marekani kuipinga Urusi kwa uvamizi wa Ukraine, jambo jingine. Na pia jambo la mwisho ni hili au jaribio la Afrika Kusini kwa ule muungano wa BRICS kujaribu kutafuta sarafu mbadala na sarafu ya dola, na pengine ni jambo jingine ambalo limeudhi Donald Trump.
Naam, ni Profesa David Monda akizungumza nasi kutoka kule New York. Kamau, kama ulivyosikia, sauti yake ilikuwa, lakini tumshukuru sababu amekubali kuzungumza akiwa yuko anatembea tembea kwa miguu.
Wachambuzi wanatoa maoni tofauti. Kuna wale wanafurahia, wanasema kwamba tulitaka hivyo, kikosi kirejee ili kishughulikie usalama wa ndani. Kuna wale wanasema kimataifa tena kikosi chenyewe kinaweka hadhi ya nchi kwenye ngazi za kimataifa. Sasa sijui, maoni ni tofauti, ni mseto.
Ukiacha hatima ya kikosi chenyewe, kuna wasiwasi pia kwamba magenge, tunajua magenge yana nguvu zaidi, na polisi wa Kenya na wengine wako kule katika kikosi hiki walikuwa wametumwa ili kuweza kudhibiti au kukabiliana na magenge haya.
nayo yatashamiri, Naam.
Je, haya magenge yatadhibiti nchi nzima, hasa mji mkuu Port-au-Prince?
Port-au-Prince.
Basi kutokana na hilo, mwenzangu Idi Ligongo ametuandalia ripoti ifuatayo na amezungumza na wachambuzi.
Mwishoni mwa mwezi Januari, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba mji mkuu wa Haiti unaweza kuathiriwa na magenge ikiwa jumuiya ya kimataifa haitaongeza msaada kwa ujumbe wa usalama. Profesa Chacha Nyaigoti ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anaelezea juu ya wasiwasi wa kufa kwa mpango huu baada ya Marekani kutangaza kusitisha ufadhili.
Mpango huu unakufa kwa sababu kabla maaskari wa Kenya hawajapelekwa Haiti, kulikuwa na mazungumzo kati ya uongozi wa Kenya na uongozi wa serikali ya Marekani, wakati ule rais akiwa ni Democrat Joe Biden, ambaye alichukua jukumu la kibinafsi kuhakikisha kwamba ametoa uhakikisho kwamba Amerika itafadhili baadhi ya gharama ambazo hao maaskari watakuwa wanahitajika kuzitumia. Lakini hili swala pia lilikuwa lijadiliwe ili hao maaskari waonekane kama wametumwa na Umoja wa Mataifa, na ingawa Umoja wa Mataifa ulijadili kidogo, haikudhihirika wazi au bayana kwamba maaskari wa Kenya, mapolisi, walikuwa wameenda Haiti kwa mwavuli wa Umoja wa Mataifa yote. Ni kama ni makubaliano kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Amerika ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Biden.
Pesa zaidi, vifaa na wafanyakazi zinahitajika kwa ajili ya jeshi la kimataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekuwa akisema na kuongeza kwamba ucheleweshaji wowote zaidi unaweza kuzua hatari ya janga la kuanguka kwa taasisi za usalama za Haiti na kunaweza kuruhusu magenge kuteka eneo lote la mji mkuu wa Port-au-Prince. Swali ambalo sasa linazuka baada ya uamuzi wa Marekani kusitisha ufadhili ni je, kama kuna uwezekano wa Umoja wa Mataifa kufadhili mpango wa amani wa Haiti kwa kuzingatia umuhimu wake na usalama kwa raia wa taifa hilo la Caribbean. Profesa Chacha Nyaigoti anaeleza zaidi.
Mikakati ambayo Umoja wa Mataifa inatumia kukabiliana na mahitaji ya namna hii huwa haichukuliwi katikati ya utekelezaji. Sasa tayari mapolisi wa Kenya wako Haiti na walikuwa wameenda kwa kuhakikisha kwamba serikali ya Marekani itakuwa inatoa ruzuku, inatoa fedha zinakuja kwa serikali ya Kenya, na serikali ya Kenya inahakikisha kwamba mapolisi wake walioko Haiti hawapati pingamizi au tashwishi kuhusu gharama za matumizi pamoja na fedha zao. Labda kuna utata hapo, na ninafikiri tunahitaji kutafakari hili jambo kwa makini kama serikali huku kwetu Kenya, ili hatimaye isije ikaonekane kama maaskari wa Kenya wametupwa tu kwenye pori la matatizo.